Tufungue nyimbo nambari 110.
Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango ukawa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri, wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Maada mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, maana ya upendo. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo la Yesu hushinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Tufungue nyimbo zetu za Kristo namba 105 stanza 1, tukiwakaribisha wageni wetu for an item.
Mchungaji, tuimbe.
Mchungaji mpenzi, hukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wana Kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tu salama. Sikia wito wake mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Samsoni jemedari Mnadhiri, Mungu kampa vishungi saba asili ya nguvu, kampenda mwanamke Delila, watu wa Gaza kule bonde la Soreki. Wakaaji wa Gaza waliahidi fedha Delila apate tambua siri, akakatwa katwa vishungi saba kichwani, akateswa kwa kuwa aligairi agizo la Mungu. Samsoni jemedari Mnadhiri, Mungu kampa vishungi saba asili ya nguvu, kampenda mwanamke Delila, watu wa Gaza kule bonde la Soreki. Wakaaji wa Gaza waliahidi fedha Delila apate tambua siri, akakatwa katwa vishungi saba kichwani, akateswa kwa kuwa aligairi agizo la Mungu. Muite hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu.
Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amri na kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Muite, hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amri na kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Ni heri nife nao Wafilisti, kainama kwa huzuni na kumwita Bwana. Kaangusha jengo kukaangamiza jeshi falme na wote waliomo. Kaua halaiki ya maelfu, basi walikuwa wengi kuliko awali. Tumsifu Bwana na apewe sifa milele. Alishuka kaua adui wa Samsoni, anaweza Mungu. Ni heri nife nao Wafilisti, kainama kwa huzuni na kumwita Bwana. Kaangusha jengo kukaangamiza jeshi falme na wote waliomo. Kaua halaiki ya maelfu, basi walikuwa wengi kuliko awali. Tumsifu Bwana na apewe sifa milele. Alishuka kaua adui wa Samsoni, anaweza Mungu. Muite, hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amri na kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Muite, hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amri na kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Muite, hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amri na kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Muite, hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amri na kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Muite, hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amina. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Waichelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amina kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale. Muite, hajawahi chelewa, Mungu wa huruma aliye na uwezo wa kufanya wasiotambulika. Bwana afanya waovu wamtimizie malengo na kusudi kuu. Madhara ya dhambi hutokana na kutotii, amina kuanguka. Samsoni kaita Bwana, kaua watu wengi kuliko wale.
Tutaendelea na uimbaji wimbo number 2. Kisha after verse 2 tutaita watoto waje kwa wimbo. So wimbo number 2. Twamsifu Mungu, tuimbe wote.
Twamsifu Mungu, mwana wa upendo, aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu, akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Watoto waje kwa wimbo, kisha watafuatwa na ambassadors. Watoto mkuje kwa haraka.
Wakati watoto wanakuja, after watoto kukuja tutakuwa na a prayer session ndo tuendelee na program. Itaongozwa na Elder Ombaki, youth mmoja, mama mmoja na mzee mmoja tena wa kanisa. So after watoto hivi immediately tutasettle ndo tukue na the prayer session. Otherwise watoto karibuni.
Acheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, ufalme wa mbinguni wao. Maneno hayo aliyasema Bwana, watoto wadogo ni rafiki zake Mungu. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Watoto wadogo, rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunalinga, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Bwana huhitaji